Sikia vipande vyangu kwamba hii Yanga hii kubwa sasa hivi. Kubwa, Yanga ni kubwa kuliko Al Ahly sasa hivi. Kwa sababu sasa tuna hela vile vile. Na sisi kila mtu anayekutana na sisi tunaua.
Mimi nataka nimuulize shemeji swali moja. Shemeji, Aziz Ki na Mzungu, unahisi nani striker bora?
Niambie. Mzungu.
Eh? Kwa nini Mzungu?
Mzungu. Mzungu mimi ndo namuona bora kwangu. Aziz Ki siwezi kumsema bora. Nimeangalia klipu nyingi za mzungu ana magoli mengi tu kafunga. Kwa hiyo yani kwangu mimi mzungu ndio bora.
Eh? Kwa hiyo goli la leo alikwambia Aziz Ki katoa gundu.
Sasa lile goli alofunga yeye utafanisha na goli alofunga mzungu.
Kwa hiyo la Mzungu ni hatari lile.
Goli la mzungu hatari, watu hawa watatu. Kazunguka pale pale na kafunga.
Unasikia ndugu yangu huko?
Huyu kasema ameangalia klipu za mzungu. Unajua kuna wengine wazungu wa sensa. Goli alofunga mzungu kaangalia klipu. Mimi siangalii klipu, mimi namkumbusha tu. Simba kaifunga mara mbili Aziz Ki. Nyumbani na ugenini. Asiangalie klipu yote, angalie tu mechi ya walocheza wale kina Aziz Ki, kawafunga hapa, kawafunga kule vile Coast. Kwa hiyo Aziz Ki mwenyewe atamjua kwamba anacheza mpira vipi. Aziz Ki ni tishio. Aziz Ki ni mchezaji ambaye anakufunga mguu wa kushoto na kufunga mguu wa kulia. Ni mchezaji gani Tanzania? Aziz Ki kulipwa milioni 40 sio mchezo.
Eh?
Yes.
Nasikia watu wanalalamika huko bwana.
Yeah.
Watu wanachukua hela nyingi, lakini kuna mchezaji wa ndani hapa anachukua milioni 8 tu kutoka Zanzibar. Anafanya kazi kubwa kweli kweli.
Kutokana na mkataba labda wako ulioingia. Lakini kwamba ni vizuri kwamba hata ukichukua hela ndogo kucheza vizuri kubwa zaidi kuliko kuchukua hela kubwa zaidi kucheza chini zaidi. Kwa hiyo huyo mtu aliyotoka Zanzibar anachukua hela ndogo zaidi milioni 8, kweli Yanga sasa hivi kubwa. Yaani mtu analipa milioni 8 lakini hela ndogo. Uogopi?
Watu wanachukua 22, 20 ngapi, lakini waambia kijana wa Zanzibar.
Hiyo ndo Yanga.
Eti shemeji unazungumzia shemeji?
Kama huyu hawezi kuzungumza
Kiukweli yani ni kwa sijajua hayo mambo. Jinsi anavyojituma yule mtoto, alafu anapata hizo hela.
Eh. Hapo tunachukua hela nyingi kule kutoka nje bana.
Wanamuonea.
Eh?
Ila anataka mwenyewe. Yeye mwenyewe si ndio anataka kuing'ang'ania Yanga.
Eti? Eh.
Kwa nini aing'ang'anie na analipwa pesa ndogo? Akatafute timu huko Ulaya, si anaweza? Kwa nini ang'ang'anie pesa ndogo? Wameshamfanya kibwengo, atajua wenyewe.
Eh?
yani kwamba kuhusu Faisal sije kumsikia analalamika sehemu yote kwamba analipwa hela ndogo. Na sasa hivi mpira ni mikataba. Kama umemaliza mkataba wako utaingia mkataba milioni 100 utaingia. Lakini Faisal hela anazolipwa ni analizika nazo. Safi kabisa. Kasaini miaka 5 pale Yanga. Yuko vizuri kabisa. Sisi hatufukuzi kama wao kwamba wana sasa hivi wana mtu juzi kamsikia Kisinda kaingia kakimbia. Kisinda kasikia kazuiwa na TFF mpaka dirisha dogo karudishwa.
Eh?
Aziz nani Kisinda wakati anakuja Kisinda Onyango kako Simba anamfukuza anasema babu.
Babu yule.
Acha masiara. Kwa nini sasa? Eh?
Sasa hivi Kisinda kaja kaambiwa azuiwe mpaka dirisha dogo, Onyango amemrudisha.
Aya bwana.
Ah, wewe una habari?
Eh?
Wewe una habari?
Kwa hiyo watakosema nasikia boda boda huko.
Anajua kwamba ule Kisinda boda boda. Lakini sasa hivi kwa sababu sisi bila Kisinda tunawafunga, kiwepo Kisinda tunawafunga. Mayele yupo.
Bwana mtani wako kesho anacheza bwana Mbeya hapo.
Naombea
Ni wewe tena.
Yule mlangi sio mzungu yule.
Yaani mnacheza shemeji.
kuna dua na ikiombaga hataki niombe.
Mimi naomba tu Mungu kesho si tupate matokeo. Furaha yangu itakuwa hiyo.
Vipi mlangi wao anacheza kesho?
Yes, kaomba na mimi naomba niombe dua yangu.
Eh.
Usikasirike siku nikiombea,
Eh.
Naomba dua yangu.
wanamjua.
Ananijua mimi Sharifu.
Eh.
Nitakwambia hivyo.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uwanja wa Benjamin Mkapa uliojengwa na Mchina
Haya, twende umeanzisha.
Eh.
ni uwanja mkubwa ambao mazinduko yake hatuyajui. Malaika waliokuwepo hapa. Mwenyezi Mungu tujalie kesho sisi prison tuifunge Simba goli 2 na kuendelea. Amin.